Maamkuzi mema na mbawazi tokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni na kusalimu salamu na kualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika hii leo kwenye Mshike Mshike Viwanjani mimi ni Hassan Ahmed. Bila shaka hujambo na mzima wa afya tele, na kama afya imetetereka na kuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Karibu tuzipakue taarifa ambazo tumekusogezea kwenye dawati la Mshike Mshike Viwanjani. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa michezo miwili kupigwa katika viwanja viwili tofauti, ambapo katika dimba la Highland Estate Mbarali jijini Mbeya, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC Young Africans imekubali kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya Ihefu, mchezo ambao ulianza kwa kasi, Yanga wakilisakama lango la Ihefu Sports Club na kuchukua dakika 3 tu za mchezo huo kupata bao la kuongoza ambao limefungwa na Pacome Zouzoua. Baada ya Yanga kupata bao hilo la uongozi, Ihefu ilibadilika na kuanza kupeleka mashambulizi ya kushtukiza langoni kwa Young Africans na kufanikiwa kusawazisha bao hilo likifungwa na Lenny Vedastus Kisu hadi wanakwenda mapumziko. Timu hizo zilitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, Yanga wakiendelea kulisakama lango la Ihefu bila mafanikio, huku Ihefu wao wakiendelea kufanya mashambulizi ya kushtukiza, ambapo dakika ya 66 Charles Ilanfya alifanikiwa kupachika bao la pili na la ushindi la mchezo huo.
Leni Kisu inaonekana kama Yanga yeye ameshawazoea.
Never Tigere aliwaka ile akashindwa kuinasa moja kwa moja Djigui Diarra. Leni Kisu alifunga bao la pili kwenye ushindi bao 2-1 dhidi ya Yanga msimu uliopita. Ana equalize na kuweka mzani sawa katika dimba la Highland Estate. Dakika 5
Mahundi anaingia nao ndani kwa kasi ile, tumbukiza chini chini huku ndani Mahundi, nafasi kwa Ilanfya. What a finishing! Hakuhitaji wala kutuliza, hakuhitaji kumwangalia golikipa, hakuhitaji kuangalia lango lilipo, akachungulia akamuona pale Ilanfya, akaitumbukiza moja kwa moja kwenye javu.
kabisa. What a finish! Shabani Msala akautambuka na mpira, piga kevu ya maana Charles Ilanfya kushoto kwa mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector. Wanatanua uongozi Ihefu.
Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wamepata nafasi ya kuzungumza na kupata hisia zao cha kile kilichojitokeza.
At the beginning, I think was the first goal we conceded. We gave a gift to them
Mwanzoni nafikiri ilikuwa goli la kwanza tulilofungwa, ni kama tuliwapa zawadi kwao. Makosa mawili tumejaribu kucheza nyuma, nilisema uwanja si mzuri, tusijaribu kufanya makosa, na baada ya hapo mlinda mlango akafanya makosa. Inatokea kwenye mpira, lakini ni kosa jepesi sana. Tulijitahidi kucheza vizuri katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wenzetu walikuja na mfumo wa kucheza mipira mirefu, na tulijua hilo. Hatukuwa vizuri kwenye ushambuliaji, na hata goli la pili walitufunga kwa mikimbio yao. Tunaweza kujilaumu sisi wenyewe, hatuwezi kusema chochote. Hatukushindwa kwa sababu ya maamuzi, tumeshindwa kwa sababu ya makosa yetu na hatukuweka mpira wavuni. Nimechukizwa na matokeo, lakini huu ni mpira, ndo kwanza mechi ya nne, lakini tunatakiwa tufikirie mchezo ujao.
in the net. I'm very disappointed with the result, but it's football. It's only the four games, but we need to think in the next game.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeenda vizuri kwa upendo wetu. Kitu ambacho kwa kikubwa tulikuwa tunakihitaji ni alama tatu ama moja, lakini yote na yote mechi haikuwa rahisi kucheza na timu kubwa kama Yanga, timu yenye watu wanaweza kuamua mechi, lakini mimi nilikuja na kuwapa discipline ya wachezaji, kuwaheshimu na hatimaye kuweza kutumia yale makosa ambayo kuwa watayafanya.
Wembe ule ule ambao ulimnyoa Nasruddin Mohamed Nabi ndio wembe ule ule ambao hii leo pia umemnyoa Miguel Gamondi. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikaendelea tena leo kwa mchezo mwingine ambapo tukashuhudia mechi baina ya timu ya Kagera Sugar Super Nkurukumbi dhidi ya Namungo, na mchezo huo pia ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mchezo huu umemalizika punde tu kunako dimba la uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera.
Amecheza pasi ile kwa Kagera Sugar wanawachinja wauaji wa Pangurukumbi, enda kuungana na wenzio katika benchi la ufundi. Kaitaba inakuwa ni bora kabisa, iliingizwa ndani kule Ali Nasoro Hashim Manyanya Anaweka cross ndani kule, mpira umetumbukia eneo zuri. Emmanuel Charles anaweka cross ndani kule, kanyaga mpira umekula nguzo kule, 1-1. Pamoja na wenzio wanafurahia bao la kusawazisha Kagera Sugar wamedua. Emmanuel Charles aliweka mpira ule ndani, umemkuta.
Naam, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajia kuendelea tena kesho ambapo wanatamtam wa Mtibwa Sugar watakuwa nyumbani katika dimba la Manungu Complex kuikaribisha Singida Big Stars. Ofisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru ametamba kuchukua alama tatu dhidi ya Singida Big Stars huku akisifia ubora wa kikosi walichonacho msimu huu ambacho ndiyo chachu ya ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Tunacheza mchezo wetu wa ligi Alhamisi juma hili. Kwetu sisi ni kama fainali. Baada ya kucheza michezo mitatu ya ligi kuu kutopata matokeo ya pointi tatu, tumeelekeza nguvu kubwa sana mchezo ambao tunaucheza Alhamisi juma hili ya Oktoba 5 dhidi ya Walima Alizeti hawa Singida 14 Gate. Mchezo huu ni mchezo ambao kwetu ni muhimu sana kuweza kupata ushindi wa pointi tatu za mwanzo kabisa. Tumeshindwa kupata pointi tatu dhidi ya Simba, tukatoka kupoteza goli 4-2, tukatoka sare na Coastal Union 1-1. Mchezo wa tatu tukacheza na Dodoma Jiji pale Jamhuri Stadium, tukatoka kufungana goli 1-1. Tumepata muda mzuri Mwalimu Habibu Kondo wa kuona wapi makosa yapo katika michezo mitatu, na naamini timu imeimarika sana kwa ajili ya mchezo ambao tunakwenda kuucheza Alhamisi juma hili. Na niwashukuru sana wadau mbalimbali. Niwashukuru sana wadau mbalimbali ambao wanazunguka mashamba yetu ya miwa. Takriban tiketi 390 zimeshanunuliwa na wadau mbalimbali. Hii kutaka kuonyesha kwamba mashabiki wanafurika kuona mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya Walima Alizeti Alhamisi juma hili.
Upande wa pili wa shilingi ni kwa upande wa Singida Big Stars, nao wamesema wamejiandaa kufanya vizuri kwenye mchezo wa ugenini utakaochezwa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Manungu Complex Turiani mkoani Morogoro.
Physically, Mtibwa are playing with a high intensity. They have some interesting young players there and there, so we have to manage the energies, the intensity of the game. So game management is going to play a key role for us. The experience of our players, the quality of our players has to help us come with solutions to get a good results, because we are not playing against an easy side. We are playing a team that is doing well. At the moment, they are creating chances and they are not conceding a lot of goals. So we are looking forward to it. We'll respect them, yes, but we won't instill any fear in our players.
Mechi mbili tumedraw, moja tumefungwa. Kwa hiyo pia tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa tumepoteza. Kwa na akili yetu yote kwenye mechi ya ligi. Tuseme asilimia ligi FA, kwa nguvu zetu zote tunahamishia hapo. Kwa tunachoanza nacho ni kesho, ni lazima tupambane mpaka mwisho ili tupate matokeo. Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu nao Mtibwa ukiangalia wana vijana wengi na kila nani Mungu anapanga mtu, kila mtu na sehemu yake. Huwezi jua riziki yetu inaweza kuwa ni kesho. Hata kama tumepoteza, lakini sisi matumaini yetu wachezaji wote na benchi la ufundi ni kwamba leo kesho lazima tushinde.
Moja kwa moja tuelekee jijini Tanga. Timu ya Coastal Union maarufu kama Wagosi wa Kaya wamesema licha ya kufanya vibaya kwenye mchezo uliopita wakiwa nyumbani, wao wamejiandaa vizuri na hawana hofu kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam Football Club utakaopigwa Oktoba 6 katika dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga. Ofisa habari wa Coastal Union amesema wamefanya maandalizi mazuri kuhakikisha timu yao inafanya vizuri kwenye mchezo ambao utakuwa ni mgumu kutokana na ubora wa Azam Football Club.
Kwanza ni maandalizi makubwa na muhimu, hususan tukichukulia kwamba Azam ni moja katika vilabu vikubwa na vilabu ambavyo na vyenyewe vinahitaji alama ili kujiweka vizuri katika nafasi za juu. Kwa hiyo kwa uzito huo na kwa ugumu huo tumechukulia mazoezi yetu na matayarisho yetu katika namna tofauti.
Kuanzia kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe kutengeneza commitment kubwa zaidi, hasa ikizingatiwa kwamba mechi zetu nne tayari za kwanza hatukuvuna alama tatu, hatukuwahi kuvuna alama tatu, na huu mchezo tunahitaji alama tatu muhimu zaidi kwa sababu ili tuweke katika ramani nzuri.
Na tukia juzi tunahimiza mashabiki, kina mama wapenzi wa Coastal Union waje kwa wingi katika uwanja wa Mkwakwani kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Moja ya kufanya vizuri ni kuwa na wapenzi wengi katika uwanja wetu wa Mkwakwani. Kwa hiyo tutafanya vizuri kadri Mungu atakavyotuwezesha. Kwa washabiki wanachotaka ni kupata raha, si sote, na hata kuna kiongozi wa Coast anayeona raha timu yake kushindwa. Sote nia yetu ni kufanya vizuri.
Ni Salim Bawaziri. Timu ya Geita Gold safari hii imedhamiria kufuta uteja kwa Young Africans pindi watakapokutana nao kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo kwenye mchezo wao unaofuata wamepanga kuibuka na ushindi wa kuwapa burudani ya soka wakazi wa Mwanza. Ofisa habari wa Geita Gold Samuel Dida amewaomba wakazi wa Mwanza kujitokeza kwa wingi katika siku ya Jumamosi kuisapoti timu yao kuhakikisha inafanya vizuri dhidi ya bingwa mtetezi.
Timu yetu iko katika mahala salama. Camp inaendelea vizuri, tupo katika wakati mzuri wa kujiandaa na mchezo dhidi ya Young Africans. Tayari kama management tumeridhia mchezo huu kucheza CCM Kirumba, na tuko hapa kwa sababu moja tu ya kutaka kuwadhihirishia mashabiki kwamba club ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya Young Africans, na niwahakikishie mashabiki kwamba hapata kuwa na tatizo lolote katika mchezo wa Jumamosi. Tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tupo kwenye wakati mzuri wa kupambana na tunapata matokeo dhidi ya Young Africans siku ya Jumamosi.
Geita imetokea Mwanza. Tunapokuja kucheza Mwanza sio kwamba tunakuja kucheza ugenini, Mwanza ni nyumbani. Yes, ni kweli hatuna historia nzuri kwenye uwanja huu hasa tunapocheza hiyo michezo mikubwa. Lakini pia sio michezo mikubwa tu, kuna michezo miwili pia tulicheza hapa na Kagera na Singida hatukufanikiwa. Tulimaliza kwa suluhu. Lakini Geita hii sio Geita hii ya misimu miwili iliyopita, kwa sababu Geita hiyo ya misimu miwili iliyopita ilikuwa na mwalimu mwingine na Geita hii ina mwalimu mwingine pia. Kwa hiyo tutegemee kwamba Geita itakuja kwa utofauti.
Tiketi zinauzwa kwa N-card. Kwa hiyo bila N-card huwezi kuingia kiwanjani. Nunua tiketi yako kupitia N-card. Na tumeweka vituo vya kutosha na tutafungua uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya wananchi kuanza kuingia saa 4 kamili ili kuondoa msongamano usiokuwa wa lazima.
Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, lakini punde tu tunarudi. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunazipakua taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa leo amekabidhi pesa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa ni ahadi iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya timu hiyo kufuzu michuano ya AFCON 2024. Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati akikabidhi hundi ya fedha hizo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezipongeza juhudi za Rais Dr. Samia katika kuhamasisha maendeleo ya michezo hapa nchini.
Naomba nifikishe salamu za Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alitarajiwa kuja mwenyewe hapa kuja kukabidhi ahadi yake ya shilingi milioni 500, lakini imempendeza, amenituma niwape salamu nyingi sana za pongezi kwa timu ya taifa yetu, timu yetu ya taifa, Taifa Star, kwa hatua hii kubwa walioifikia. Na mimi binafsi niungane na viongozi wangu wakuu kwa kuipongeza timu yetu ya taifa kwa kutupa raha wa Tanzania ndani na nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais amekuwa kinara katika amsha amsha katika michezo zilizoongeza hamasa na wachezaji wetu katika mashindano mbalimbali, shamra shamra Pia ni utekelezaji wa vitendo vya ahadi mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa kwa timu zetu mbalimbali, na leo hii tutashuhudia kukabidhi zawadi ya fedha taslim, lakini hapo tutakabidhi hundi kwa sababu milioni 500 ni furushi kubwa, kiasi cha shilingi milioni 500 ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa timu yetu ya taifa kwa kufuzu kushiriki AFCON mwaka 2024.
Waziri wa Michezo Damas Ndumbaro ameshukuru ukaguzi uliofanywa na Waziri Mkuu uwanja wa Benjamin Mkapa Kassim Majaliwa, huku akiweka wazi mchakato wa kikao maalum cha maandalizi ya michuano ya AFCON 2027 kitakachofanyika nchini Kenya.
Katika muda wako huo mchache umetenga muda kukagua ukarabati wa uwanja wetu maarufu kabisa wa Benjamin Mkapa. Umekagua uwanja huu kwa niaba ya Watanzania wote milioni 62, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita, serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi kukarabati uwanja huu, na wewe umehakikisha kwamba fedha hizo zinatumika ipasavyo. Tunakushukuru sana kwa ukaguzi uliofanya leo. Wakati tunashangilia jambo hilo, tufahamu kwamba maandalizi yaliyoko mbele yetu ni makubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi hizi tatu zimeshapanga kukutana mwezi wa Oktoba jijini Mombasa kwa ajili ya kuratibu maandalizi ya pamoja.
Naye Rais wa TFF Wallace Karia ameishukuru serikali kwa jitihada endelevu za ukarabati wa uwanja na maeneo mbalimbali hapa nchini, huku akiomba nguvu zaidi iongezwe kwenye ujenzi wa viwanja vya mazoezi jijini Dar es Salaam wakati huu wa maandalizi ya AFCON.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwa jitihada kubwa za kukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kwa kukarabati uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, lakini pia na adhima ya kujenga viwanja viwili cha Arusha pamoja na cha Dodoma. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mchakato huu wa ukarabati viwanja pia tunashukuru kwamba kuna viwanja vitakarabatiwa na kujengwa upya kwa ajili ya huduma za mazoezi kwa timu zitakazokuwepo. Viwanja vya Benjamin Mkapa pamoja na kiwanja cha Amani, pembeni kuna viwanja viwili vinatengenezwa kwa mazoezi, lakini pia tunahitaji viwanja vingine zaidi. Kwa Dar es Salaam kuna mpango wa kutengeneza kiwanja cha mazoezi, kiwanja cha Jiji ambacho karibu na uwanja wa Gymkhana, kiwanja cha uwanja wa Farasi Masaki, lakini pia na viwanja viwili kwenye eneo la wazi la Trido ambayo liko Masaki. Lakini pia kuna kukarabati kiwanja cha Mao Zedong, lakini pia na viwanja vya Arusha ikiwemo kiwanja cha General Tyre na viwanja vingine ambavyo vimeainishwa katika maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwa hilo. Lakini katika viwanja vya Dar es Salaam nipende kukujulisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba nilinong'ona na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa sababu hiyo AFCON itakayokuja itakuwa ni hapa Dar es Salaam, tutashirikiana naye pamoja na wakurugenzi wa manispaa za Dar es Salaam pamoja na jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanasapoti bidi hiyo kwa sababu inafanyika kwenye maeneo yao.
Ni Rais wa mpira wa Tanzania Wallace Karia. Rais wa Singida Big Stars Japhet Makau ameweka wazi malengo yao ya msimu huu licha ya kuwa baadhi ya malengo mengine hayakutimia vile ambavyo walihitaji, lakini amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo juu ya ujio wa kocha mpya wa kukinoa kikosi chao.
Tulipoanza msimu wetu tuliweka wazi kwamba tuna target kufika group stage ya Confederation Cup. Lakini la pili kwenye ligi, msimu wa mwaka jana tulimaliza nafasi ya 4. Sasa hivi lazima tufanye vizuri zaidi na squad tulionayo, quality of the players, naamini na uwekezaji tulioweka, naamini tuna uwezo wa kuwa ndani ya top 3 katika mwaka huu. Kwa hiyo hayo ni malengo yetu makubwa, lakini kwenye FA kwa mabingwa wa FA.
Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi nyingine ya kwenda mashindano ya kimataifa katika msimu ujao. Kwanza niwaombe radhi sana kwa kutofikia malengo kwenye Confederation Cup. Tuliwaahidi na sisi tulijiandaa kama management na kama wamiliki wa timu kwa ajili ya kuwafurahisha washabiki wetu, lakini kwa bahati mbaya malengo hayakutimia. Lakini sasa nataka niwaambie tumerudi, tuna concentrate kwenye ligi. Tuna mechi yetu kesho dhidi ya Mtibwa, lakini vile vile tarehe 8 tunakutana na Simba. Sisi ndo tunaanza ligi. Tunataka kuhakikishia kwamba tuna timu nzuri na tunaenda kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuipata nafasi nyingine ya kuweza kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kuhusu kocha, nataka niwaahidi kwamba tunaenda kuleta kocha mzuri, kocha wa viwango, kocha ambaye ataipeleka Singida Fountain Gate kwenye malengo ambayo tumekusudia.
Tawi jipya la mashabiki wa Yanga wilayani Makambako mkoani Njombe lenye wanachama zaidi ya 100 limezinduliwa rasmi, huku uzinduzi huo ukiongozwa na mjumbe wa kamati kuu ya utendaji ya Yanga Taifa Alex Ngai, aliyetoa rai kwa wanachama na mashabiki kuendelea kuongeza hamasa katika kufanikisha michezo ya ligi kuu pamoja na ya kimataifa.
Tuna timu strong sana, tuna timu kubwa, timu ya kushindana, na niwaahidi ndugu wanachama wenzangu, tunaingia kwenye michuano mikubwa na migumu. Kwa kuingia hatua hii tuliyoingia, yeyote na aje.
Hata uchezaji tu uwanjani, ukimsikiliza kocha wa Al Merrikh juzi ameongea, hatoshangaa kuona kwamba Yanga ikichukua ubingwa wa Afrika. Tumeingia makundi klabu bingwa Afrika. Lengo mama lilikuwa ni kuingia makundi, lakini tuna mipango sisi wana Yanga huwa tunaanza hatua moja. Uwezo ukasema leo hii unaenda kuoa wakati hujatafuta mchumba. Kwa hiyo tumeshapata tayari nafasi ya kuingia makundi. Tulivyoingia makundi tunaingia robo finali. Robo finali si hatuwezi kuishia pale. Kuna wale ndugu zetu wao wanaishia robo finali. Na
Mambo yana mamboe kama wasemavyo Waswahili. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku panapojala yake Jalali, maana siku zote wanasema hata giza si shari tupu. Mimi ni Hassan Ahmed, asante na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.